Hiyo rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayekukaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala hii ya leo nitakufahamisha historia na majukumu ya Taasisi ya Uvuvi Tanzania TAFIRI katika kuhakikisha sekta ya uvuvi inakuwa na shughuli za sekta hiyo zinakuwa endelevu. Katika kufahamu historia na majukumu ya TAFIRI, ninakuunganisha na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Dr. Ishmael Kimirei, ambaye anaanza kutufahamisha zaidi kuhusu taasisi hiyo yenye makao makuu jijini Dar es Salaam.
Taasisi ni sehemu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na tuna vituo vinne vikubwa na kimoja kidogo. Vituo hivyo vinne, kimojawapo kiko hapa Dar es Salaam, sehemu ya Kunduchi pia, ambayo inahudumia ukanda wa pwani na maji yanayoangukia katika mabonde haya. Alafu kituo cha pili kiko Kyela mkoani Mbeya, ambacho kinahudumia Ziwa Nyasa na bonde lile lote, linahudumia karibia mikoa 7 nafikiri, mpaka uje upande huu wa Ziwa Rukwa na yenyewe iko ndani katika kituo hicho. Alafu tuna kituo kingine kiko Ziwa Tanganyika, kiko mkoani Kigoma pale mjini, chenyewe kinahudumia bonde la Ziwa Tanganyika. Alafu tuna kituo kiko Mwanza eneo la Nyegezi ambao inahudumia Ziwa Victoria. Na sasa pale ndio tuna kituo kidogo pia, kwa sababu Ziwa Victoria ni pana, ni kubwa. Tuna kituo kidogo kiko eneo la Sota, wilaya ya Rorya. Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania ilianzishwa mwaka 80 kwa sheria namba 6 ya mwezi Februari, na kwa sababu ya kuweka miundombinu mbalimbali ilianza kazi rasmi mwaka 1983, na hatukuanzia kwenye sifuri kwa sababu majengo yake, vituo vingine vyote unavyoviona tunavisema mara Mwanza ilikuwa ni sehemu ya iliyokuwa shirika la utafiti la Afrika Mashariki. Kwa hiyo baada ya Afrika Mashariki kuvunjika, kile kituo cha Mwanza Nyegezi pale kwa mfano kilikuwa sehemu ya vituo vya utafiti vya Afrika Mashariki, kilirisishwa kwa nchi kikiwa chini ya wizara ya wakati huo maliasili nafikiri au na kilimo, sikumbuki vizuri, lakini kwa hiyo kikachukuliwa kutokea huko. Kule Kigoma kwa mfano ilikuwa chini ya wizara wakati huo ya idara ya uvuvi, lakini kilikuwa pamoja na FAO. Cha Sota ni cha karibuni karibuni na chenye kilianzishwa kulingana na uhitaji. Taasisi yetu inafanya kazi nyingi, lakini kama neno linavyosema, Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi. Kwa hiyo uvuvi ndio msingi haswa, lakini uvuvi huwezi kuongea samaki bila maji au samaki bila mazingira anamoishi.
Na kwa hiyo tafiti zetu zinalenga pia kuangalia ubora wa maji, inaangalia ni kwa jinsi gani maji ambayo samaki anaishi yanahusiana na mazingira ya nje pamoja na hali ya hewa. Kwa hiyo ishu za mabadiliko ya tabia nchi, ishu za uchafuzi wa mazingira nchi kavu, maplastiki yanayoingia kwenye maji, udongo unaotoka kwenye maeneo ambayo yamekatwa miti. Kwa hiyo tunaangalia kila kitu ili tuweze kupata sasa samaki akizalishwa anakuwa bora kwa kula. Kwa hiyo tunafanya kazi katika mazingira hayo, lakini mbali na hilo sisi pia tunaangalia utafiti kwenye upande wa ufugaji wa viumbe maji. Samaki, mwani, kaa na vitu vyote hivi. Na kwenye upande huo sasa tunaangalia uzalishaji wa mbegu bora za samaki alafu na chakula bora. Maana unajua katika kazi ya ufugaji samaki karibia 70% ya matumizi huwa yanakwenda kwenye chakula. Kwa hiyo ukiwa na chakula ambacho hakiko vizuri, manake uwezekano wa samaki wako kudumaa au ukatumia gharama kubwa kuwalisha mpaka wafikie uzito wa kuweza kuuzwa ni mkubwa. Sasa kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunaboresha vyakula vinavyolishwa kwa samaki, tunaboresha mbegu za samaki zinazopandikizwa ili ziweze kufaa na mfugaji basi aweze kufanya kazi yake kwa faida. Kwa hiyo sehemu nyingine ambayo ni muhimu kuisema kwenye hili, tunaangalia pia ni kwa jinsi gani jamii inahusiana na mavuvi na uvuvi. Kwa hiyo ile uchumi jamii. Tuna kitengo kikubwa tu cha baadhi ya watu ambao wanafanya kazi haswa kuangalia ni kwa jinsi gani jamii inanufaika na uvuvi, ni kwa jinsi gani jamii inaathiri uvuvi, ni kwa jinsi gani kwa mfano magonjwa yanao ambayo ni prevalent, sijui Kiswahili chake, ambayo ni yako katika jamii za wavuvi, yanavyoathiri utendaji katika mazingira hayo. Na kitu kingine tunachokifanya pia ni kuangalia, kama nilivyosema, kuangalia jinsi gani anga, hewa na mazingira yanahusiana na maji na uzalishaji wa vyakula katika maji, alafu ndo uweze kufika kwa samaki.
Baada ya kufahamu historia na majukumu ya Taasisi ya Uvuvi Tanzania TAFIRI, Dr. Kimirei anatufahamisha malengo makuu ya taasisi katika kuhakikisha inakuza sekta ya uvuvi.
Ninatamani kuona taasisi yangu inakuwa. Inakuwa kwa maana ipi? Inakuwa kwa mambo makubwa mawili au matatu. Moja, natamani kupata meli kubwa ya utafiti, sio meli tu ya kwenda baharini hapa na nini, ambayo naweza nikatoka hapa na timu yangu tumeenda bahari kuu kwa mfano, mkakaa siku 30 bila kurudi nchi kavu, mkafanya tafiti zenu zote. Hiyo meli ikiwa na kila kitu mle ndani, ina maabara na vitanda vya watafiti kadhaa kufanya kazi zao. Ni tamanio binafsi, ni tamanio la taasisi yangu, na ninaamini one of these days litatimia. Nina tamanio la kuwa na maabara kuu ya utafiti wa uvuvi nchini, ambayo kwa jengo lile ambalo tumepewa na Swiofish hapo Dar es Salaam, nikipata fedha ya kujenga ofisi, manake lile jengo lifanye kazi yake inayostahili. Na kwa hiyo hilo ni tamanio langu kubwa. Sisi tunasafirisha sample nyingi sana kwenda nje, sampuli zingine ni za samaki, zingine za udongo, za maji, lakini unampelekea mtu kupima kitu kimoja tu, yeye anaweza akapima vitu zaidi na nchi imepoteza kwa sababu hatutapata majibu yake. Kwa hiyo ili tuweze kulinda rasilimali zetu za uvuvi na ile genetic resource, inakuwa ni vizuri kama tuna vifaa katika nchi hii ambao tunaweza kufanya kitu hicho hapa hapa badala ya kusafirisha nje.
Tunakuwa tumeokoa fedha ya kigeni tunaopeleka huko nje, badala ya kuipeleka tuifanyie humu humu ndani. Na maabara ile inaweza ikaservice vyuo vikuu vilivyoko hapa vinavyofanya kazi sawa sawa na za kwetu na taasisi zingine kwenye region. Kwa mfano sasa hivi tuna maabara moja nafikiri iko Nairobi pale, inaweza kupima vinasaba ikafanya sequencing, gene sequencing kwa upande wa nani, wa samaki na nini. Na ukipeleka unakwenda kutafuta kitu kidogo tu hivi, hujui watafanyia nini. Sasa ili tuepushe hilo na kupeleka samaki kwenye maeneo kama hayo, kwa nini zisifanyike kwetu? Kunao wazungu wanakuja hapa kufanya utafiti kwetu, wanabeba misampuli hivi kila mwaka, tunatafuta vibali ili waweze kwenda kufanya analysis waturudie matokeo. Lakini je, wanapeleka kila wanachokichukua wanakifanyia sawasawa na walivyoomba au wanafanya na ziada? Hatujui. Kwa nini tusitumie tukiwa nayo hapa, mtu anafanya analysis humu humu, pesa yake inabaki hapa hapa, tunajenga uchumi huu, alafu aende na data. Kwa hiyo hilo ni tamanio langu la pili. Tamanio la tatu ni kuona sekta ya ufugaji viumbe maji inakuwa nchini. Kuna jitihada nimeziona ambazo zinatia moyo. Uwekezaji kwa mfano wa IFAD na pale wizarani kwa mkurugenzi wa uvuvi Dr. Madala, ile ni kazi nzuri. Ninaamini kabisa tutapiga hatua. Ninatamani kuona wale wanaowekeza vizimba kule Victoria sio tu wanakuwa, lakini wanatunza na mazingira. Na kwa hiyo kwa kazi ambayo inafanywa wizarani na viongozi wa wizara, nafikiri ni kazi nzuri. Ikimachua itakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuongeza samaki nchini na kuondoa umaskini. Na ninaamini kabisa katika kipindi cha miaka hii mitano ya huu mpango wa miaka mitano mpya wa Mama Samia, nina uhakika kabisa samaki tutaongeza. Maana target ya nchi sasa hivi na wizara ni kufika tani 600,000 by 2025-26. Kama mipango ninayoiona inafanyika, ikafanyika sawasawa, isikwame, nina uhakika hiyo target tutaivuka. Na kwa hiyo kama taasisi ninatamani kuona uwekezaji ambao tunatamani kuufanya katika kutengeneza vyakula bora na mbegu bora za samaki unafanikiwa. Na sisi tuna mpango wa kuhakikisha tunaweka katika vituo vyetu vyote, hasa ile Lake Zone tunatamani ifanye kazi ya tilapia. Tilapia wa Victoria ifanywe Lake Zone ili wasaidie wale watu waweze kupata mbegu bora na kupata chakula bora.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Uvuvi Tanzania TAFIRI, Dr. Ishmael Kimirei, ametufahamisha historia, majukumu na malengo ya taasisi hiyo. Dr. Mary Kishe, ambaye ni kaimu mkurugenzi wa utafiti katika Taasisi ya Uvuvi Tanzania TAFIRI, anatufahamisha namna taasisi hiyo ambavyo imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali yakiwemo ya kuyaongezea thamani mazao ya uvuvi kwa wadau wa sekta ya uvuvi pamoja na kuhakikisha mazao hayo hayapotei au kuharibika kabla ya kumfikia mlaji.
Tunafanya kazi pia na watu wa Tanzania Bureau of Standards, tuangalie kwa namna gani tunaweza kuziwekea standards. Lakini katika kutengeneza bidhaa hizi ambazo tunaita fish value added products, tumeweza pia kuwa train, kuwafundisha, kuwapa mafunzo wadau wetu, hasa kina mama wale wanakaanga samaki waweze kutoka na products nyingine, sio kukaanga tu samaki, lakini watoke na products nyingine ambazo zitakuwa na manufaa kwao zaidi. Kwa hiyo tumewafundisha, tumekuwa nao kama wiki nzima upande wa Dar es Salaam pamoja na upande wa mkoa wa Mtwara, tumeenda kule tumewafundisha na wameweza kupata hayo mafunzo, na pengine tunaweza kuwaona pia wakaonyesha ni jinsi gani ambavyo watanufaika na huo mradi. Lakini pia tumeweza kuwafundisha wale ambao wale wachakataji. Wachakataji, nikisema wachakataji ni wale ambao wanachukua samaki wanamprocess katika zile hatua za mwanzo katika kumweka katika hali nzuri kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo tumewafundisha pia namna gani ya kuwa handling, tunaita fish handling, Ya kumhandle samaki katika hali ya usafi na kumprocess katika hali ya usafi ili asiharibike. Kama kumprocess, unamprocess kwa muda mfupi ili kupunguza ule muda ambao unakaa naye akiwa katika hali ya mazingira ambayo yanasababisha kuharibika. Awe naye muda mfupi, atumie njia nzuri ya usafi ili aweze kutoka na product ambayo ni nzuri, ni bora na ni safi. Kwa hiyo tumewafundisha pia hawa wachakataji. Lakini pia tumeongea na wafanyabiashara wale wachuuzi kwamba hawa ni wachuuzi ndio, lakini wambebeje yule samaki na kwa muda gani na wamuhifadhi kwa namna gani ili asiharibike. Kwa hiyo tumeongea nao pia na tumewaonyesha njia nzuri za kuweza kuwahifadhi hawa samaki kwa muda mfupi wakiwa nje ya yale majokofu. Kwa mfano, wawe nao kwa muda mfupi ili wawaweke katika hali ambayo itawawezesha kwamba wale samaki wasiharibike. Kwa hiyo tumeongea na makundi hayo yote kuanzia wafanyabiashara au wachuuzi, tukaongea na hao wachakataji, tunaita wengine wanawaita waparuaji, lakini tukaongea na hawa kina mama ambao wanachukua samaki wanaenda kumkaanga. Sasa tumewaongea na hawa kina mama kwamba wasiishie tu kukaanga, lakini watengeneze products nyingine ambazo zitakuwa nzuri zaidi, zitakuwa na soko kubwa zaidi kuliko kwenda tu na samaki wa kukaanga. Kwa hiyo tumeweza kufika katika hali hiyo, lakini pia tumejaribu kuangalia upotevu wa samaki. Kwa mfano aina ya jodari tunasema ni asilimia kuanzia 20 mpaka 50, ambayo ni kubwa sana. Kupotea kwa samaki 50% ni kubwa sana. Kwa hiyo mradi huu ni kuangalia namna gani ya kupunguza huu uharibifu wa samaki. Kwa hiyo tumeweza pia kuangalia kwamba kuna hiyo njia moja ya kutengeneza hizo products, lakini pia kuna namna jinsi gani ya kuwahifadhi. Kwa hiyo tumewafundisha hawa wachuuzi pamoja na hawa waparuaji na hawa kina mama njia bora za kuhifadhi. Kwa hiyo unaweza kutumia barafu, unaweza kutumia majokofu, unaweza kutumia freezer, lakini uwe nao kwa muda mfupi. Wakiwa nje ya vifaa hivyo vya kuhifadhia, wawe nao kwa muda mfupi, wawahifadhi, na kama hawatapata namna nzuri ya kuhifadhi, kwa mfano kutumia majokofu, basi watengeneze katika hizi product ambazo zinakaa kwa muda mrefu. Aidha wanaweza kuwakausha, wanaweza kuwatengenezea hizo products nilizosema hapo awali ili waweze kudumu kwa muda mrefu.
Makala hii pia imefika katika mwalo wa samaki uliopo Kunduchi jijini Dar es Salaam na kukutana na baadhi ya wadau wa sekta ya uvuvi ambao wamenufaika na mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa na TAFIRI katika kuiongezea thamani mazao ya uvuvi.
Ni mfanyabiashara, kwamba mfanyabiashara wangu ulikuwa kwamba nanunua samaki nampa mlaji. Mlaji anatengeneza samaki anakula kwa njia ya kitoweo au mboga mboga. Lakini naishukuru nimepata semina kutoka katika shirika moja la TAFIRI inashughulika na mambo ya uvuvi. Wakanipa semina, nikagundua kwamba kumbe yule samaki aina ya jodari ana uwezo wa kumwandaa kwa aina tofauti tofauti. Kama kwa mfano wa kwanza nilipokwenda kule nimepata mafunzo katika kampuni ya TAFIRI, umeelewa? Ni kwamba nimepata mazingatio ya kwamba wanamuandaa samaki kwa mazingira tofauti tofauti, kama mfano wa kuweka katresi, baga ya samaki aina tofauti tofauti ambayo unaweza ukainunua kwa mlaji kwa bei nafuu kabisa. Halafu na lingine kwamba nimepata mafunzo kwamba ili tupate faida ya samaki aina ya jodari na samaki wengine wadogo wadogo tu, ili kwamba wasipotee wale samaki na tusiwatupe. Umeona bwana? Wakanipa faida nyingine kwamba tupate maelekezo ya kwamba tutoke kwa namna moja kwenda namna nyingine, kwamba masoko. Mimi soko langu ni moja, lakini wao wamenipa faida ya masoko, na nawaomba serikali pamoja na shirika la TAFIRI watupatie nyenzo zaidi Na waendelee na semina zaidi ikiwemo na serikali ili kutuboresha katika swala la samaki, ili samaki wetu wasipotee na wapate masoko, watutafutie masoko, kwa sababu sisi tuna soko la ndani, lakini kuna wenzetu wana masoko ya nje, sisi hatujapata masoko ya nje.
Tumejifunza mengi sana, tumepata thamani ya samaki, jodari, changu, chewa na madini gani, yani mambo mengi sana tumejifunza. Tumejifunza kutengeneza soseji, kachori, bagia, yani kila design biashara, yani kila design ya biashara. Tumetengeneza kutokana na samaki, jodari, changu, chewa, ambao samaki sewa, yani samaki ambao wenye mnofu.
TAFIRI walituongezea mafunzo jinsi gani ya kuzihifadhi ngozi na kuziongezea thamani ili zisaidie katika chakula. Pia walituongezea mafunzo pia katika mifupa, pia jinsi gani ya kuihifadhi na kutengeneza supu, pia utumbo wa jodari wenyewe pia walituelekeza jinsi gani ya kuongezea thamani, pia kutengenezea supu na vitu vingine vya kula tofauti na mwanzo ambao tuko tunavitupa. Kwa hiyo tunashukuru TAFIRI kwa mafunzo aliyotupa, kwa kweli yametusaidia sana. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunatupa, lakini sasa hivi vinatusaidia sisi wenyewe tunakula, tunakunywa supu kutokana na vifaa hivi vya jodari.
Bwana Laurent Temba ambaye ni msaidizi wa utafiti katika Taasisi ya Uvuvi Tanzania TAFIRI anasema taasisi hiyo pia imekuwa ikifanya kazi kubwa ya kuhakikisha inakomesha uvuvi haramu kwa kuwaelekeza wavuvi kutotumia nyavu ambazo haziruhusiwi kisheria.
Lengo kubwa la taasisi yetu kwanza ni kuwaelekeza wavuvi kutumia nyavu elekezi ambazo serikali inaziagiza zitumike kuliko kutumia mitego ambayo haifai kutumika. Vile vile ni kuwaelekeza wavuvi kwenda maeneo mazuri ya kuvulia samaki ambayo imeelekezwa, kama vile sehemu ambazo taasisi imeweka FAD na vitu vinginevyo ambavyo inavutia taasisi. Taasisi inawasaidia wavuvi kuwafundisha na kuwaelekeza jinsi ya kutumia nyavu elekezi ambazo ni sahihi katika uvuvi maziwa, mito na bahari na kwenye mabwawa. Tuachane na vifaa ambavyo vinahatarisha maisha ya samaki na maeneo ya uvuvi wa samaki.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki tarehe 6 mwezi Septemba mwaka huu amefika katika makao makuu ya taasisi hiyo na kuwakumbusha watafiti kuhakikisha wanafanya tafiti zenye tija kwa jamii.
Taarifa zile zikatushauri namna ya kufanya kwa ubora zaidi, zikatushauri namna ya kufanya shughuli za uvuvi kiuendelevu zaidi. Hatuna namna ya kufanya shughuli za uvuvi kwa manufaa ya kizazi kijacho. Hatuna namna ya kufanya shughuli za uvuvi kwa kipato endelevu cha wavuvi wetu wanaovua leo na watakaovua kesho. Tunawategemea sana kwenye habari ya uvuvi. Mkumbuke kwamba kila shughuli tunayofanya kule, ninyi mmetuelekeza namna ya kuifanya, na hata mnafuatilia hata namna tunavyofanya sasa hivi kama ni sahihi na tutaendelea kufanya hivyo mpaka lini. Kwa hiyo kuna wakati pia mnatubadilishia kwamba namna tunavyofanya au tulivyokuwa tunafanya na tunavyofanya sasa hivi sio sahihi sana, inabidi tubadilishe tufanye hivi. Tunapata kutoka kwenu. Kwa hiyo kazi yenu kwa kweli ni ya msingi, ni nzuri, ni ya muhimu sana.
Naam, hadi hapo tunafikia tamati ya makala hii inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye lengo la kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa zilizopo ambazo wewe mwananchi unaweza kuzitumia kujiajiri na kutoa elimu kwa jamii inayokuzunguka. Katika makala ya leo umefahamu historia na majukumu ya Taasisi ya Uvuvi Tanzania TAFIRI pamoja na malengo makuu ya taasisi hiyo na namna inavyokushirikisha wadau wa sekta ya uvuvi katika kukuza sekta ya uvuvi nchini. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, Za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara mama.